Fadhila zinatupita ndugu zangu katika imani. Madha qaddamna, tumetanguliza nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mshahara unaopata usiiambie nafsi yako kwamba ni mdogo. Kalla, hapana. Katika nchi ya Saudi Arabia kuna shekhe mmoja yupo hai, alinihadithia haya maneno ambayo nataka kuwahadithia, kwa maana ni kisa ambacho ni sahihi, kimetokea katika mji wa Riyadh, mji mkuu wa Saudia. Shekhe kanambia ya kwamba kuna mmoja miongoni mwa wanachuoni katika mji wa Riyadh alikuwa amelala, yupo usingizini, akasikia sauti. Sauti inasema, mwenye hizi namba mpigie simu. Zile namba zikatajwa. Shekhe yupo usingizini. Shekhe aliposhtuka akaona ya kwamba ni mambo ya ndoto. Shekhe hakupiga simu. Usiku unaofuata, siku ya pili, shekhe akaota ile ile ndoto ya jana, mwenye hizi namba mpigie simu. Namba zikatajwa zile zile namba. Shekhe hakupiga, naona ni habari za ndoto. Siku ya tatu ndoto inajirejea, mwenye hizi namba mpigie simu. Shekhe akachukua simu yake, zile namba shekhe kazihifadhi, anapiga simu, inaita, salamu alaikum. Wa alaikum salam, ni mimi shekhe fulani, nipo eneo fulani. Ndugu yangu upo wapi? Nilikuwa nina shida, tuonane. Yule anayepigiwa anamwambia shekhe ya kwamba sina muda. Yule anakata simu. Siku ya nne shekhe kalala, ndoto inamjia, mwenye hizi namba mpigie simu. Namba zile zile. Shekhe anachukua simu, anapiga simu, inaita, anapokea mpokeaji, mimi ni shekhe fulani, naomba tuonane, uko wapi nikufuate? Yule anayepigiwa anasema sina muda, anakata simu. Ikawa shekhe akilala anaota hiyo ndoto, hadi yule anaipigiwa akakubali, nipo sehemu fulani. Shekhe akamfuata. Shekhe anasimulia ya kwamba alipomuona akaona ni mtu wa kawaida, wakasalimiana, wakaanza urafiki. Siku zilivyokwenda, shekhe akamwambia yule bwana, waonaje twende tukafanye ibada ya umra? Yule anamwambia shekhe ya kwamba sina muda. Na jambo la kusikitisha, ndugu zetu wa Saudi Arabia, ibada ya hija inafanyika katika nchi yao, inafikia baadhi ya Waislamu wa Saudia wanaondoka duniani hawatekelezi ibada ya hija. Si hija peke yake, mpaka umra. Watu wanafariki, hata umra mtu hafiki. Neema ukiwa nayo huwezi ukajua thamani yake. Nchi nyingine watu wanajipanga miaka 6, miaka 10, mtu yupo anaweka pesa kidogo kidogo ili akamilishe kiwango cha kwenda kufanya ibada ya hija. Wao hija ipo nyumbani, pua na mdomo, mtu anafariki hajaenda kufanya ibada ya hija. Baba kisha fariki, ndio watoto wanakaa wanamtafuta mtu aende kumfanyia mzazi wao ibada ya hija. Wallahi ni hasara. Yule bwana akawa anaambiwa na shekhe, twende tukafanye ibada ya umra. Sina muda shekhe, sina muda. Siku zikenda hadi akakubali. Wanatoka Riyadh wanaelekea Taif, ndio kuna mpaka pale kwa watu wanaotaka kuingia Maka kwenda kufanya ibada ya hija au ibada ya umra, Asailul Kabir. Wanavua nguo za kawaida, wameoga pale, wamevaa ihram. Kuna msikiti pale, wanaswali rakaa mbili. Shekhe ameingia msikitini akaswali rakaa mbili, akamaliza, akenda nje, na yule mwenzake akaingia kuswali.
Shekhe akaona ya kwamba mbona kachelewa kutoka. Shekhe akaingia kuchungulia msikitini, akamkuta yupo kwenye sijida. Shekhe akarudi nje, anajua baada ya muda atainuka, atakaa tahiyatu, atatoa salamu. Shekhe amekaa nje muda wa kutosha, anachungulia msikitini, anamkuta bado yupo kwenye sijida. Shekhe akaingia msikitini, akakaa jirani na yule ndugu yake anayeswali. Baada ya muda yule bwana kainuka, kakaa tahiyatu, katoa salamu. Sehemu alipokuwa amesujudia pameroa kwa machozi. Wamepanda gari kutoka Taif hadi kufika Makka kilomita 72. Wakenda wanaongea, shekhe anamuuliza kwa nini unalia? Yule bwana anamwambia shekhe ya kwamba shekhe, wallahi unavyoniona na umri wa miaka 15 bapa langu la uso halijamsujudia Allah. Miaka 15 haswali. Shekhe akambembeleza pale, mshukuru Allah, umeanza kufanya ibada, Allah atakusamehe yaliyopita. Wameingia katika msikiti wa Makka, wanaanza kufanya tawafu. Ukimaliza kufanya tawafu, umezunguka Alkaba mara 7, unaswali rakaa 2. Shekhe amemaliza kuswali, amekaa pembeni, anamsubiri ndugu yake naye pia amalize kuswali. Kaswali rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, ndugu yake yupo kwenye sijida, akachelewa kuinuka, muda ukawa ni mrefu. Shekhe akenda kwa ndugu yake, anamshika, anakuta kisha fariki muda mrefu.